Thank you so much. Nyoto Amore, the Kijabe Ward MCA, and we are hoping for the best in terms of unveiling whether these are more of a crime scene, considering the situations and how even the community and the neighbors are talking.
Okay, kwa majina naitwa Isaac Muchiri Kariuki, naibu wa chifu katika sublocation ya Magina. Kuanzia hapo uchunguzi unaendelea kwamba jirani wa huyo mama ambaye alituacha aliwahi kusikia nduru na akaweza kufika pale, na alipofika akakuta kwamba mlango wa hiyo nyumba ulikuwa umefungwa kutoka kwa nje, na baadaye ndio uchunguzi tunasema unaendelea, na bila shaka tuna hakika wenye wamefanya kitendo hiki wataweza kupatikana.
Naomba serikali ichukue hatua, ndio huyu mtu alifanya hii kitendo achukuliwe hatua kali. Kuna watu wanasema ati kuna mtu alichimba nyuma ya nyumba shimo haya, na my sister haya ndio aliona nini haya, kuna mtu ako kwa bedroom. Haya, tunataka uchunguzi ufanywe ndio serikali ijue hii kiini ya moto ni nini. David Mbugua na ndĩ mũikari wa itũra rĩa Mbaũ-inĩ.
Ukweli kulikuwa usiku wa kitu saa 6:30 na ndio nilisikia nduru, huyu mama akipiga nduru, hatimaye akaniita, akaniambia kuna moto kali sana. Na wakati niliamka kwenda kumsaidia, nikakuta mlango ya kwanza imefungwa. Nikajaribu kuing'oa lakini sikuweza juu moto ilikuwa kali sana. Tulipiga nduru mpaka watu wa kijiji wakakuja na tukasaidia na wao, lakini moto ulizidi zaidi. Kusema kweli hali ya moto ilikuwa kali sana. Hata hukuweza kufungua hiyo mlango juu ilitoka ikiwa nilikuwa nadhania kama ni gesi kulikuwa ndani. Juu ile moto ilikuja ilikuwa na ukali kali sana sana na ilikuwa mingi sana. Hatukuweza kuikaribia. Tukachota maji tukaweka maji mchanga lakini hatukufa. Aha, marĩtwa njĩtagwo Mariga wa Mwaura kuma gũkũ Magina.
Ya county government tuulize ya kwamba watusaidie especially in Lari sub county, watusaidie angalau na gari moja ya kuzima moto, sababu kama tungelikuwa na gari moja area hii ingeweza kusaidia sana, lakini kwa sasa hatuna gari hata moja. Yenye iko itatoka mbali, either Limuru, Kikuyu ama kwingine.